Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Nichukue fursa hii kumshukuru kwa namna pekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa ametoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kulifanyia ukarabati ili jengo, na hizo fedha tayari nimeshapita kwangu mimi katibu mkuu na tayari nimeshazikabidhi kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge. Kinachofuata sasa ni taratibu, kwa maana taratibu za ukarabati, na ukarabati huu utakuwa unafanywa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga chini ya usimamizi wa karibu wa katibu tawala wa mkoa wa Tanga. Lengo ni nini? Lengo tunachokitacha ni kwamba hiyo fedha shilingi milioni 400 iliyotolewa na Mheshimiwa Rais iweze kutumika vizuri kwa kusudi lililokusudiwa. Na kama tulivyosema kwamba katika kipindi hiki cha mwaka 2020 2021 tunakusudia kwamba hiki kituo cha TARI Mlingano kiweze kuzalisha mbegu za mkonge milioni 5. Na mpaka sasa kuna jitihada za makusudi zimekwisha fanywa na tayari Mheshimiwa Rais kuna kiasi cha fedha kimetolewa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya taasisi ya TARI, ambayo moja ya matumizi ya fedha hizo ni kwa ajili ya kuendeleza hilo zao la mkonge, kwanza kwa kuzalisha mbegu za kutosha. Na hadi sasa niwapongeze pia kituo cha TARI Mlingano, mpaka sasa tarehe ya leo wamekwisha andaa shamba lenye ukubwa wa hekta 65. Na mpaka sasa ninyi ni mashahidi, mkipita pale Mlingano mtaona shamba linaendelea kuandaliwa, na mpaka dakika hii tunapoongea mazao ambayo yamekwisha pandwa, kwa maana mbegu zimekwisha pandwa ndani ya eneo la hekta 15. Ni imani yangu kwamba itakapofika mwezi wa 9 mwanzoni tutakuwa tayari tumeshapanda mbegu zitakazofika kwenye hilo eneo la hekta 20. Lakini mbegu ambazo kwa sasa ziko tayari pale zimekwisha kupanda zimefikia mbegu 1,100,400. Ni imani yangu kwamba lile kusudio ambalo tulikuwa tumekusudia la kuwa na mbegu zaidi ya milioni 5 katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha litatimu na zaidi tutaweza kuvuka malengo.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutoa rasilimali ambazo sasa tumeanza kuzitumia kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora za mkonge. TARI Mlingano inawajibika kitaifa kuzalisha mbegu bora baada ya kufanya utafiti. Kwa hiyo kitaifa tunafanya utafiti wa zao la mkonge na ni pamoja na kuzalisha teknolojia ambazo ni pamoja na zao la mkonge na niseme pia na afya ya udongo. Sasa nirudi kwenye ili swala la uzalishaji wa mbegu bora ambazo kwa sasa zinahitajika. Ni kweli kabisa kwamba tumejiwekea malengo, TARI imejiwekea malengo kwamba kwa mwaka huu 2021 tuweze kuzalisha takribani miche milioni 5. Mpaka sasa kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, tumeishaandaa hilo eneo na tumejipanga vizuri kabisa kwamba hili eneo ni kwa ajili ya miche. Sasa tayari kulingana na upatikanaji wa mbegu kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo kwamba tumeisha panda hekta 15 na tumezipanda hizi baada ya mwaka tunategemea kwamba tutakuwa na mbegu za kutosha kwa ajili ya wakulima wadogo, lakini pia hata wakubwa ambao wanahitaji hizi mbegu.
Uhamasishaji wa kufufua zao la mkonge uanze nchini. Kwa kile wakulima wamehamasika sana sana, na sasa hivi kuna maombi mengi tu tumepokea, watu wakitaka wapatiwe mashamba, lakini kama navyojua haya mashamba tayari yalikuwa kwa watu. Kwa hiyo taratibu unafanyika ili kujua ni maeneo yapi yako wazi ili yaweze kugawiwa kwa wakulima. Na kama alivyoondoka mkurugenzi wa TARI hapa, shinikizo pia ni kubwa, watu wanajitokeza. Haya, tukipata shamba mbegu tunapata wapi? Ndio maana tunaona saa zote tuko pamoja wote. Kwa hiyo mhamasiko ni mkubwa. Kwa hiyo lazima tujiandae, tusije tukagawa mashamba kwa watu afu tukakuta hata mbegu za kuwawezesha hatuna. Hiyo ndio hali halisi na ni nchi nzima. Kama alivyosema katibu mkuu, mkonge unalimwa mikoa 17 nchini, tukiacha hapa Tanga. Kwa unakuta kila mkoa umehamasika vyake. Sisi kama bodi kwa kweli tunataka tujitahidi tuweze kufikia hayo malengo ya kuwapatia mashamba hawa ambao wamehamasika. Lakini ndio kama ninavyosema zoezi.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.